Hii ni sehemu ya 11 ya simulizi yako pendwa na ya kusisimua inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Katika sehemu ya 10 tuliishia pale ambapo Malilo ameenda kuoga kwenye bafu la kifahari ili ahudhurie shughuli ya harusi. Ghafla akasikia sauti ngeni inamuita. Kumbuka Malilo alikuwa ujinini na alipelekwa na rafiki yake Yusuf Shaha, kwa sababu Yusuf Shaha alimwambia kuna harusi ujinini na akataka rafiki yake Malilo naye pia aende kuhudhuria. Wakati Malilo alisita kwenda kuhudhuria, lakini kutokana na hobi yake ya kutamani na yeye kuwafahamu majini na kufaidika kama alivyofaidika mwenzake Yusuf, tamaa na yeye ikamwingia, akatamani sana awe na mahusiano na majini. Hivyo akaridhika haraka, akapelekwa ujinini kwa ajili ya kwenda kuhudhuria katika sherehe ya harusi. Sasa tuliishia mahala ambapo Malilo alishakaribishwa na sasa alikuwa amepelekwa bafuni kwa sababu ya kwenda kukoga tena na binti wa kijini. Basi ghafla akasikia sauti ngeni ikiwa inamuita Malilo. Tunaendelea sasa. Malilo alishangaa, maana ile sauti ilikuwa mororo sana, kila akijaribu kuifananisha labda ameisikia wapi, hakumbuki, lakini sauti ile haikuendelea naye tena. Akarudi chumbani kwake akakuta amewekewa tayari mavazi ya kuvaa. Kilichomstaajabisha, alikuta manukato ya aina mbalimbali. Alichofanya yeye alikuwa ananusa ladha ya manukato anayoipenda kisha anaitumia. Malilo alitokelezea sana kwa namna ambavyo aliweza kupendeza kwa mavazi aliyokuwa amepewa. Yule binti alipewa kazi ya kuwa mpambe wake kwa kuhakikisha alitimiza vema jukumu lake. Shughuli iliandaliwa vizuri, wageni kutoka mataifa mbalimbali wa kijini walialikwa, walianza kumiminika. Kuanzia utawala wa Rohani walifika, lakini pia kuna utawala wa Maimuna na wao pia walifika. Kuna utawala wa majini unaitwa utawala wa Odessa pia na wao fika, lakini kuna utawala mwingine wa majini waliitwa utawala wa Haliu na wenyewe pia walifika, na kuna utawala mwingine unaitwa utawala wa Karnaili na Partamus, wote pia walifika. Ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, naomba nikwambie kitu kimoja ya kuwa majini wako na koo nyingi sana, na hata majini wanaoletea madhara binadamu pia wako na koo tofauti. Na miongoni mwa sababu zinazopelekea watu wakatibiwa matatizo ya majini waliowasumbua na washindwe kupona ni kwa sababu ya wataalamu kutokufahamu ni majini aina gani wanamsumbua mtu na namna gani ya kuweza kumtoa kwa njia ya kisheria. Zipo njia sahihi ambazo zinaweza kutumika kukusaidia wewe ambao una matatizo haya, ukiwa unashtuka usiku na waweseka na madhara mbalimbali yatokanayo na majini yameweza kukufika. Ziko njia mbalimbali ambazo zinaweza kukusaidia kukusababisha na wewe ukaweza kupona. Sasa miongoni mwa vitu muhimu sana ambaye naweza nikakwambia ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi tamu ya Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya. Leo naomba nikwambie kitu kimoja. Iko habari njema sana kukuhusu. Kama wewe jirani yako, jamaa, ndugu yako anasumbuliwa na athari mbalimbali za matatizo ya kishaitani au matatizo ya majini, basi yako mafuta yaliyoandaliwa yanaitwa mafuta ya annabati, yani mafuta ya mmea, mafuta ambayo yamechanganywa kwa mimea mbalimbali na ya kusomewa visomo maalum, visomo vya ruqya za kisheria. Na mafuta haya yana uwezo mkubwa wa kumuunguza jini aliyo katika mwili na kuharibu uchawi. Mafuta haya hutumika kwa mtu ambaye amekabiliwa na nuksi, mikosi na mabalaa mbalimbali. Mafuta haya ya annabati hutumika pia kwa mtoto anayeshtuka kulia na kuweseka sana usiku. Mafuta haya ya annabati hutumika kwa mtu ambaye anahisi ana mikosi, nuksi au mabalaa mbalimbali. Mafuta haya yanapatikana katika ujazo tofauti tofauti. Unaweza kuyatumia kwa kujipaka mwenyewe kwa sababu ya athari zilizokabili za majini au uchawi, umefanyiwa nuksi, mikosi au mabalaa mbalimbali. Unaweza kuchanganya katika maji ya kawaida ukapigia deki ndani ya nyumba ukihisi pia kuna hali mbaya ya uchawi, nuksi au mikosi au majini wanaikumba nyumba yako, eneo lako la biashara, ofisi yako au maeneo mbalimbali unahisi yameweza kuathirika. Mafuta haya yanapatikana katika ujazo mbalimbali. Kuna ujazo wa chupa ndogo ya milzi 50 ambayo gharama yake ni shilingi 10,000, lakini pia kuna ujazo wa milzi 100 ambayo gharama zake ni shilingi 20,000. Unaweza kupata mpaka ya milzi 250 ambayo kwa gharama yake ni shilingi 35,000, lakini unaweza kupata kwa ujazo tofauti. Hata ukitaka ya shilingi 50,000 unapata, ukitaka shilingi 100,000 unapata, lakini gharama zake ndogo huanzia shilingi 10,000. Mafuta haya yanapatikana Dar es Salaam na Zanzibar vile vile. Kwa wale walioko Zanzibar Wanaweza kumwona mtu anaitwa Ustadhi Ismaili ambaye huyu ni wakala wetu pia, yuko pale Zanzibar Kinuni, yani Unguja pale Kinuni, anaitwa Ismaili, yuko pale Zanzibar. Na ukitaka kama wale walioko Zanzibar, ukitaka kuyapata mafuta haya mpigie Ismaili wa Zanzibar kwa nambari ya simu ya Tigo ambaye ni 0712 072 042. Lakini kwa wale walioko Dar es Salaam unaweza kufika Magomeni Kondoa, mtaa wa Zinga, nyumba namba 14. Basi ukifika maeneo ya Magomeni ulizia Hudhud na kisha utanipata mimi na kuyapata mafuta hayo, au unaweza kunipigia simu nambari 0672 930 143 kujipatia mafuta ya Annabati. Ukipiga simu sema ninahitaji mafuta ya Annabati au mafuta ya mmea kwa ajili ya kupambana na athari za majini pamoja na uchawi, na yataweza kukusaidia. Hakika waliotumia wanapata faida kubwa sana kwa waliotumia, na ziko dawa zingine nyingi za maradhi na matatizo tofauti tofauti. Nipigie tu nambari ya simu hiyo 0672 930 143. Tunaendelea na simulizi yetu tamu katika sehemu ya 11. Basi katika shughuli hiyo ambapo alikuwemo pia Malilo, majini mbalimbali na koo mbalimbali za kijini zilikuwepo, ikiwa ni pamoja na ukoo wa Ruhani wa Maimuna, ukoo wa Odessa na ukoo wa Haliu, pamoja na ukoo wa Karnaili, pamoja na ukoo wa Partamus. Wote waliweza kuhudhuria, ni aina ya majini hawa na koo zao. Wote walihudhuria. Nair baba yake na Yusuf walikuwa na kazi kubwa sana ya kuwalaki na kuwaelekeza wageni sehemu za kufikia. Kwa hakika huduma ilikuwa ya kiwango cha juu sana, na kila aliyekuja alifurahia mandhari na maandalizi. Nikwambie ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji, tayari Yusuf Shah alishakubali maisha ya ujinini na wazazi wake pia walishakubaliana. Kwa hiyo walikuwa wako wote, familia ya Yusuf Shah ilikuwepo ujinini na harakati zilikuwa zikiendelea. Lakini vile vile Malilo na yeye pia ndio ilikuwa ndo mara yake ya kwanza kuweza kufika. Sherehe ilikuwa kubwa sana, maana aliyekuwa anaoa ni kamanda wa kikosi fulani katika familia ya kina Nair. Kumbuka kwamba baba yake Nair, mzee Kais, yeye ndiye alikuwa kiungo kikubwa sana katika taifa hilo la majini walio upande wa mashariki wa bahari. Kwa hivyo kitendo chochote ambacho kinagusa nchi, yeye alikuwa mdau muhimu sana. Malilo aliwasili eneo la tukio, hakika alikuwa amependeza sana, akakaribishwa kwenye kiti maalum na pembezoni mwake kuna vijakazi vya wakijini wakimpepea. Nair alikuwa amekaa karibu sana na Yusufu. Wakati wameanza maonyesho madogo madogo, Nair alimnong'oneza Yusufu akimwambia, mume wangu, inabidi uwe makini sana, maana kuna vibwengo kutoka nchi ya Ozonia waliokamatwa na ilibainika kwamba walitumwa na Ozi. Hiyo hatujui lengo lao ni nini. Namwambie na rafiki yako kuwa asifanye jambo lolote mpaka atushirikishe. Yusuf akasema, sasa huyu Ozi kwani anataka nini tena jamani? Nairi akamwambia, sijui, kwa vile amealikwa harusini anasubiriwa afike, kiwekwe kikao na wakubwa ili atoe maelezo ya kina kwamba kwa nini aliwatuma wale vibwengo kuja kufanya ujasusi, lengo lake lilikuwa ni nini. Kabla sherehe kuu kuanza rasmi, kutakuwa na mazungumzo ya kibalozi ili kuweka mambo sawa, na kama wakishindwa kutoa maelezo ya kina, basi wale vibwengo watauawa au watalipishwa faini ya kuwakomboa. Nikwambie ndugu yangu, upande wa majinini pia wanaishi kama tunavyoishi binadamu, wana government pia, serikali yao, wana kanuni na sheria zao wanazoishi kama tulivyokuwa nazo sisi. Wana utawala wa viongozi, marais, wabunge, mpaka mawaziri, mpaka serikali za mitaa wapo, wana kanuni kama tunavyoishi sisi binadamu. Muda mchache baadaye Malkia Ozi aliwasili akiwa na ulinzi mkali sana kutoka majini wa ruhani na mara alikuwa amevalia vazi refu la rangi nyekundu na nyeupe ambalo lilikuwa linaburuza chini, lakini kulikuwa na wasichana na watumishi wakilishikilia. Walikuja kwa mbwembwe za hatari, maana alikuwa na askari wa kutosha kwa ajili ya ulinzi. Walipofika kwenye mlango wa kasri, alikuja askari mmoja wa kijini upande wa akina Nair, alimsogelea Oz akampa heshima ya kuinamisha kichwa, kisha akasema, ewe Malkia Oz, unaomba uamuru walinzi wako waishie hapa mlangoni kama ilivyo desturi yetu. Kawaida utaratibu huo ni kwamba wanapokaribia katika kasri, ulinzi uliokuja nao unabaki nje. Ulinzi wa ndani ya askari unaendeshwa na vikosi maalum vya kina Nair. Katika hilo jumba kulikuwa na vyumba maalum kwa ajili ya wageni mashuhuri kama kina Oz. Kwa hiyo alienda sehemu yake ya kufikia akiwa na wajakazi wake watatu wanawake na walinzi wawili wenye silaha kutoka ndani ya mjengo. Misafara mingine mbalimbali iliendelea kuwasili pale, lakini kilichomshangaza Malilo ni kuona majini wengi Majini wengine wana vichwa kama vya jogoo, wengine vichwa vya bweha, wengine na majoka. Alistaajabu kuona mengine hata wanawaka moto, lakini ndio maumbile yao. Basi kwake aliona mambo mageni, mambo mageni mageni. Nikwambie kuna majini wenye asili ya moto ambao wao binafsi hutembea na moto, na ndio maana watu wengine wakivaliwa, ukivamiwa na jini huyu unajikuta basi ni mtu mwili wako unawaka moto mara kwa mara, miguu inawaka moto, unajikuta unachemka, unabadilika, hata kama ulikuwa mweusi rangi yako inabadilika. Hii ni kutokana na athari umeathiriwa na majini wenye asili ya moto. Wako pia majini wenye asili ya barafu, ambaye ndio maana ukivamiwa nao basi unajikuta ganzi na kukumba katika maeneo mbalimbali. Basi jitahidi uhakikishe unayapata mafuta ya Annabati, yataweza kusaidia kwa ajili ya kupambana na hali hiyo. Wakati Ozi yupo chumbani kwake, akaja mjumbe wa kumwambia Ozi kuwa anahitajika kwenye kikao cha dharura kujadili wale vibwengo wake waliokamatwa. Hakuwa na namna, ilibidi aende ili asikilize. Ozi alienda. Alipofika kikaoni, aliwaona wajumbe waliopo ni wa upande mmoja tu wa kina Nairi, hivyo akahoji kwa kusema, mumeniita kwenye kikao, mbona mko wenyewe kwa wenyewe tu? Babake Nairi kama kiongozi akawaambia, ungependa nani awepo hapa? Ozi akasema, naomba aitwe jemedari mkuu wa kikosi changu cha ulinzi kilichoko nje ili ashiriki kwenye kikao, pia mshauri wangu wa usalama wa nchi ya Ruhani ambaye ni mshauri wa ufalme wa Ruhani. Wote aliwataka waliitwa na kikao kilianza. Mzee Kais ambaye ni baba yake na Nair akawasilisha agenda kwa kusema, ndugu wapendwa, hiki kikao cha dharura kimewaita kwa sababu kuna tatizo kidogo leo asubuhi limejitokeza mapema. Wakati tupo kwenye maandalizi ya shughuli ya harusi, walionekana vibwengo wakizagaazagaa kama vile wanapeleleza kitu. Askari wa usalama walipowaona waliwakamata na kuwahoji wanataka nini. Baada ya kubanwa sana, wakasema wametumwa na Ozi waje wachunguze, lakini walipoulizwa wachunguze nini hawakuwa na jibu kamili. Hivyo imebidi tuwazuie hapo, wapo jela maalum mpaka tupate majibu kutoka kwa Ozi wenyewe kuwa je, wale ni vibwengo wake kweli na aliwatuma kuchunguza nini? Ozi akasema, ni kweli hao ni askari wangu, niliwatuma waje wachunguze usalama wangu nikija huku, maana siku za nyuma tuliwahi kuwa na ugomvi na Nairi, kwa hivyo usalama wangu ni muhimu. Kwa sababu majini ni wajanja, kuna baadhi ya mambo huyaona kabla hujayaelezea. Walimbana sana kwa maswali, mwisho ikagundulika kumbe aliwatuma wale vibwengo ili waje wamrubuni Yusuf na Ozi aondoke naye. Maana yake lile bifu bado halijaishia. Walipomkuta na makosa ambapo yeye mwenyewe alikiri, ndipo mzee Kaisi akamwambia, leo tumedhamiria tumalize ugomvi wenu. Embu Ozi, tueleze, kwani tatizo lenu wewe na Nair litatokana na nini hasa? Tunataka tujue ili tung'oe mizizi kabisa ya tatizo hili. Ozi kabidi afunguke mbele ya Kadamnasi akasema, mjue siku zote mimi na Nairi tumekuwa tukishindana katika mambo tokea utotoni kwetu, ambapo kwa mara ya kwanza tulikutana kwenye bwawa la mvuke, ambapo majini huenda hapo kuoga kwenye huo mvuke wenye harufu nzuri sana. Sasa tangia wakati huo tuliishi kwenye maisha ya kushindana na tulishindana kwa kila jambo. Kiukweli kilichoniuma zaidi ni Nairi kuolewa na Yusufu. Baada ya kikao kumbana zaidi, alikiri makosa na ikabidi atoe faini ya madini ya thamani ya lulu kama kikomboleo. Katika kikao Yusufu alikuwa amekuja na mke wake Nairi, walikuwa wamependeza ajabu, wao walikuwa wamenyamaza tu wanasikiliza. Ila baada ya kikao kuisha, Ozi alituma zawadi kwa Nair kwa kutumia wajakazi wake. Wakati wanafika kwa Nair walikuta kuna binadamu mwingine ambaye ni Malilo. Basi wakakabidhi zawadi wakaondoka. Pia kazi nyingine ya hao wasichana ni kukusanya taarifa muhimu na kuzileta kwa Ozi. Waliporudi alimwambia Ozi kwamba walipopeleka zawadi wamemkuta mtu wa tatu binadamu, na inavyoonekana ni mtu wao wa karibu sana. Ozi akawaambia, safi sana, bila shaka huyu atakuwa rafiki wa Yusufu. Ozi akawa na shauku kubwa ya kumwona huyo mtu ni nani na anafika pale kwa lengo gani. Ilipotimu mchana, sherehe ilianza ambapo wageni wote wenye hadhi kuu walikaa peke yao kwenye jukwaa la viongozi na watu mashuhuri. Wengine walikaa kulingana na mpangilio wa hiyo siku. Ozi na wapambe wake walikuwa karibu sana na Yusufu na Nair, lakini cha ajabu Ozi alikuwa anamwangalia sana Malilo kiasi kwamba mpaka Nair alishtukia. Shughuli ilikwenda vizuri sana, maana baada ya kufungishwa ndoa maharusi waliwekwa sehemu maalumu, wakawa wanatunzwa na zawadi mbalimbali. Kwa kweli sherehe ilikuwa kubwa sana, iliendelea mpaka siku tatu mfululizo. Wageni walikula sana, lakini kitu kilichomshangaza Malilo ni kwamba ulevi ulikuwa mwingi sana, na kwa desturi za nchi ile, siku za harusi jini akimtaka mwenzake hakataliwi, lakini sio wale majini wenye dini na maadili.
Baada ya sherehe kumalizika, wageni mashuhuri walianza kuondoka, lakini msafara wa Ozi ulisalia mpaka siku ya pili, maana Ozi alikuwa na muinda Malilo. Lakini ilipotimu siku ya tatu, msafara wa Ozi uliondoka, na ndiyo siku ambapo Malilo na Yusuf walitaka warudi nyumbani. Waliagana kwa namna ya pekee, maana baba yake Nairi alimpenda sana Malilo na alimpa zawadi nyingi sana. Wakajiandaa, Yusuf akavaa joho lake akamwambia Malilo ashike upindo wa joho, akasema nipeleke. Mara wakajikuta wako maeneo ya Chamanzi Mzambarauni. Akaagana Yusuf akaenda Saku. Malilo akapanda gari ya kwenda Chamanzi Magengeni. Malilo bado alikuwa amevaa mavazi yake ya ujinini yananukia sana. Ndani ya daladala kuna mama mmoja aliyekaa kiti cha mbele karibu na dereva, akapandisha mashetani, akawa anasema kwamba hataki harufu ya manukato, lakini abiria wakawa wanasema mama, acha hizo, mbona harufu ya manukato nzuri tu, au wewe ni mchawi? Naomba nikwambie ndugu yangu mpenzi mfuatiliaji wa simulizi hii ni kwamba manukato yote ambayo unayatumia yako manukato ambayo majini wanayapenda na yako manukato ambayo majini hawayapendi. Manukato na mafuta ya annabati yaliyotengenezwa kwa ajili ya kupambana na athari hizi yamechanganywa na manukato ambayo majini hawayapendi, na ndio maana hapo utakapoweza kutumia yanaweza kukusaidia kuweza kufukuza vizuri majini hayo. Hakikisha unayapata kwa kiwango cha gharama ulizokuwa nazo. Lakini kwa bahati gari ilikuwa imefika kwenye kituo kinaitwa kwa Mkongo msikitini. Malilo akashuka, watu walioko kwenye daladala wakawa wanajadili mavazi ya Malilo na manukato yake. Konda akawa anasema kwamba wanapobeba abiria usiku wanakutana na mambo mengi sana. Akawa anaelezea siku moja walipakia abiria wanatoka Kisewe wanakwenda Rangi Tatu. Konda alipanga alifika maeneo ya Maji Matitu achukue nauli, wakaja mpaka sehemu kuna kituo kinaitwa Nyumba Nyeupe. Konda anaangalia nyuma, anaona zaidi ya abiria 10 hawako, ikabidi apeleke abiria waliobaki, kisha wakaenda kulaza gari. Usiku kuna mambo mengi sana hasa jijini Dar es Salaam. Haya ilikuwa ni maelezo ya Konda kwamba siku moja alipakia abiria, kabla ya kudai nauli, abiria wakawa wamechukua, wakawa wameshuka bila yeye kuwaona, kumbe hawakushuka, kumbe alikuwa amepakia majini bwana. Sasa na nyema Konda vile vile inawezekana unaowapakia usiku wengine wakawa sio binadamu. Maana makonda wajanja siku hizi wanachukua nauli zao mapema kabisa. Haya, Malilo alifika nyumbani akafungua mlango akaingia ndani sebleni, alikaa hapo kwa muda kisha akaenda chumbani ili apumzike. Alipofungua tu mlango wa chumba aliona mwanamke mrefu kasimama ndani ya chumba. Hili ni balaa jingine kwa Malilo ambaye alikuwa ametamani sana na yeye kushirikiana na majini. Alitamani wasifu wa Yusufu alivyokuwa nao, alitamani maisha mazuri aliyokuwa na Yusufu, naye Malilo alimuingia tamaa. Sasa leo na yeye anakutana na jingine, akiwa katika nyumba yake afungua mlango wa chumbani, ghafla anakutana mwanamke mrefu kasimama ndani ya chumba. Huu ni mwisho wa sehemu ya 11, na tukutane katika sehemu ya 12 ya simulizi hii tamu na ya kusisimua inayoitwa Ukipendwa na Jini Jiandae na Haya.